Tunaelewana mtu wa Mungu?
Yes.
Tako ufike mbali. Wakibweka wewe songa wapi?
Mbele.
Mbele. Ukisimama na wewe kubweka utafanyaje?
Amen.
Utachelewa, utafika muda umeenda sana. Utachelewa. Wewe kila anayebweka unainua juu. Unadhani utafika. Haleluya watu wa Mungu. Wanawatesa huko kwenye mitaa. Mama mmoja anafanya kazi ya sokoni. Hebu sema tena amina. Anauza nyanya. Yule mama muuza nyanya. Hebu sema tena amina. Ana jirani yake naye anauza nyanya. Sasa yule mama alipokuwa anaingia sokoni, mwenzake anapiga msonyo wa dakika kama 3. Wewe unaweza ukanipigia msonyo huu? Yule mama haelewi kwa nini anamsonya sasa. Alione. Yule mama anaanza kutukanana peke yake, anamtukana mwenzie. Mwenzie akaniambia, mtumishi, nimeshindwa hadi kwenda kazini bwana. Yule mama anitakii mema. Nimeshindwa hadi kwenda kazini. Nikamwambia, kati ya wapumbavu namba 1, wewe ni mpumbavu namba 1. Yaani msonyo wa dakika 3 ndio unafanyaje? Unasema kuanzia leo siendi wapi? Maneno ya jirani yako ni kuanzia leo siendi wapi? Hivi maneno yamekupunguza nini? Maneno yameshazuia wateja. Anasema wateja nawapata. Misonyo imezuia wateja, wateja nawapata, lakini mtumishi naumia akiwa ananifanyia hivyo. Anataka kuacha kufanya kazi yake nzuri inayomuingizia kipato, familia inakula. Hebu sema tena amina. Kwa sababu ya masimango ya jirani. Unasemaje hapo watu wa Mungu? Kuna watu hapa washinda kwa sababu ya masimango ya mawifi. Hivi unadhani wifi yako ndo amekuoa? Nakuuliza, unadhani wifi ndo amekuoa? Sasa anakufanya uachike kwa namna gani? Mume wangu, yani tusipohama hapa, yani umhamishe mume kwa sababu ya mawifi. Eti jichanganye uondoke, nitamruhusu awe mwingine. Kuna vitu vikikupotezea muda unaweza ukajiuliza, ukakaa chini, ukafikiria, alafu ukasema, ila kuanzia leo nimejidharau sana. Kuanzia leo nimejidharau. Hivi kweli hili ndo linanichelewesha mimi? Hili ndo linanipunguza mimi? Wakati Mungu yuko pamoja nami? Kama Bwana yuko upande wangu, nani awezaye kuinuka juu yangu?
Amen.
Kama Bwana yuko upande wako, mwanadamu ni kitu gani?
Amen.
Hautaishinda kuzimu kama unaumizwa na unachosikia kutoka kwa watu. Hautaishinda kuzimu kama unaumizwa na unachosikia kutoka kwa wanadamu, na hakijatoka kwa Mungu, kimetoka kwa nani? Alafu nasema nimeumia sana. Hebu sema tena, nimeumia sana. Amekuumba huyu anayekuumiza. Hebu tuulizane kanisani leo, muulize mwenzako, unaumiaje? Eti unaumiaje? Hajakuumba anayekuumiza unayesema ameniumiza sana. Hana, hajabeba dhamana ya pumzi unayopumua. Na ndio maana kuna wakati Mungu akituangalia anashangaa sana. Anajiuliza, mbona mwanangu ameniangusha kiasi hiki? Ni wewe na Mungu. Hebu sema tena amina. Ni wewe na nani? Na unaendelea vizuri na mambo yako. Pointi ya tatu. Yona alikuwa amefunikwa na wingu zito kwa sababu ya kuzimu iliyokuwa imemfunika. Yona ilikuwa amefunikwa na wingu nini? Zito. Hebu sema tena, wingu zito. Kwa sababu ya kuzimu iliyokuwa imefanyaje? Imemfunika, au kuzimu iliyokuwa imemfuatilia. Andika kwa namna hiyo. Yona alikuwa amefunikwa na wingu zito kwa sababu ya kuzimu iliyokuwa inamfuatilia. Unajua, nataka nikuonyeshe sasa leo dalili. Ukitaka kujua kwamba tayari kuna kuzimu inanimendea, kuna kuzimu inanifuatilia na inatamani inafanyaje? Hii ni meze. Angalia alichokipata Yona ukisoma Yona sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6. Yona 4 mpaka 6, Yona 1 4 mpaka 6 anasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, Ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito hata pande za ndani za merikebu. Hata pande za ndani za merikebu. Akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Hebu sema tena, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Nikuulize, baada anayeona Mungu akumuomba? Baada anaye Mungu akumuomba? Yaani wanapitia changamoto, si ndio watu wa Mungu? Na hiyo changamoto imepamba moto sana. Merikebu inazoa maji, inaanza kujaa, maana wanaelekea kuzama. Wanaanza kutupa na shehena. Sasa wakasema kila mtu amuombe Mungu wake.
Wake. Amen.
Wakati sasa unaingia kwenye ajenda kila mtu kumwomba Mungu wake, Yona yeye akalala nini?
Amen.
Yaani ni mzito, haijalishi hali ni ngumu kiasi gani, ila uzito alionao. Hebu sema tena bia.
Amen.
Hata kusema Yesu hawezi. Hata kusema Yesu hujawahi kutana nao wanakuambia yani mtumishi hata nguvu ya kuomba sina tena. Hapo kuzimu inakuwa imekuweza, sio pa kawaida. Hapo sio pa nini? Dalili za kujua kwamba kuzimu inakufuatilia na imebakiza hatua mbili kukunasa. Angalia uzito ulionao juu ya mambo ya Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Uzito ulionao juu ya mambo, ukiona umefikia hatua huwezi kuomba, unashindwa kabisa kuomba. Saa nyingine unajitahidi kujikaza bado vinashindikana, unashikilia usingizi. Shauku ile uliyokuwa nayo ya kusoma neno, ya kuhudhuria ibada, ya kumtumikia Mungu, hebu sema tena bia, ya kwenda kanisani, ya kusimama sebuleni na kuomba nyumbani, ukiona hiyo shauku imepotea, haipo kabisa. Na saa nyingine unajitahidi kujikaza ili ije, lakini bado unaona mambo yanafanyaje? Umebakiza hatua hizo kumezwa na nini? Yona alikuwa amebakiza hatua ngapi hapo? Alikuwa amebakiza hatua ngapi hapo? Kabla hajamezwa tunasema alikuwa anafuatiliwa na kuzimu, si ndio?
Amen.
Anafuatiliwa, hajamezwa, anafuatiliwa. Uzito kainuka.